Karibu kila kampuni kubwa, kila timu kubwa, kila star mkubwa, kila mjasiriamali na mfanyabiashara mkubwa, kuna muda kwenye safari yao walikuwa wadogo tu,
Tena ukute wakati huo walidharauliwa, walisemwa vibaya na hata kukatishwa tamaa tena na watu wao wa karibu kabisa.
lakini mguu mmoja mbele, mwingine nyuma, hatua kwa hatua wakapambana na changamoto zao na kusonga mbele hadi leo hii wameweza kufanya mambo makubwa na kuandika majina yao kwenye nyoyo za watu na kujiweka kwenye historia ya Tanzania na ya dunia.
Kama movie vile, lakini ndio wana wanatoboa.
Funzo hapo ni moja tu, usidharau mwanzo mdogo. Na leo hii tutakuonyesha exactly why hakuna biashara ndogo. Just kaa nasi hapa hapa kwenye
Zogo Mchongo.
Kila mmoja ana ndoto ila kuna nyingi changamoto. Kutafuta mkwanja, mambo ya fedha sio kitoto. Mambo mengi ka ujana, maji ya moto. Hii ni zogo juu ya zogo, mastori ya ukuaji wa mkwanja, katayari ka kijanja, kutoka kila kona, kila kiwanja. Sote tunakutana hapa, mikakati ya mabusiness ndo hapa. Zogo darasa, zogo elimu, zogo toboa. Zogo mchongo. We mama we. Zogo mchongo. We baba we. Zogo mchongo. Wamishe wote tukutane hapa. Zogo mchongo. We kaka we. Zogo mchongo. We sister we. Zogo mchongo. Wamishe wote tukutane hapa. Zogo mchongo.
Another beautiful day kwenye ulimwengu wa biashara na fedha, hapa hapa Zogo Mchongo. Na kama kawaida, lengo letu ni moja tu, kujadili na kushirikishana masuluhisho kuhusu changamoto za kifedha. Jina langu ni Happiness Watimanywa na kama kawaida niko na rafiki yangu Adam Mbwana.
Pleasure to be at your service. Na kwenye menu yetu ya leo tunazungumzia ni jinsi gani ambavyo hakuna biashara ndogo, ni jinsi gani zile biashara kubwa na zenyewe ziliweza kuanza kama biashara ndogo, process ya hatua kwa hatua mpaka kufikia kule kwenye biashara kuwa kubwa.
Kwa hiyo Adam, genge langu hapa, genge letu, hivi wewe una shares hapa?
Of course nina shares, that's why I'm here.
Jaleta mchango bwana. Genge letu hapa ni mfano wa biashara ndogo. Hii tunaweza tukasema ni biashara ndogo au tunamaanisha nini tukisema biashara ndogo?
Yeah, of course naweza nikasema hivyo kwa sababu moja sifa kubwa ya biashara ndogo inaweza kuwa mtaji mdogo. Umeona, maybe hapo tunaweza tumetumia kama
Lakini tumesema hakuna biashara ndogo Adam. Kwa hiyo hiyo sio biashara ndogo.
ni kweli. Maana hakuna biashara ndogo ni kwamba there is a start kwa kila kitu.
Kwa hapa tumeanza vizuri.
Hapa tumeanza vizuri, lakini yes, baada ya muda fulani unaweza kuja kusikia labda Happiness Juice umeanza kusupply supermarket.
Tuna matunda kwanza. Ehe.
Sio tena kwenye genge.
Mixed juices.
Yeah. That one.
Juisi mchanganyiko. Happy and Adam juice.
Yeah, sure. Perfectly fine.
Mara pap tuko supermarket kwenye mashelf.
Yeah.
Mara pap tunaenda nchi za nje.
Who knows?
Tumeanza na genge.
Yes, wanasema hata mbuyu wenyewe ulianza kama mchicha. Sasa kwa nini sisi tushindwe? Yes.
Yaani unajua ulivyosema hivyo mgeni wetu wa leo, yaani mimi napenda sana kwamba yeye ni mfano hai wa hiki ambacho tunakidiscuss.
Exactly.
Kwa sababu yani ni yule mtu ambaye unajua kwenye biashara wanasema kwamba hakuna mwanzo mdogo au mdogo mdogo, anza na ulichonacho.
Ndio mwendo.
Kwa hiyo unaanza na mtaji wako, iwe 5,000, iwe 50,000, iwe 100,000.
Yeah.
Huyu mtu ameanza pale pale alipo na ameweza kufanya mambo mengi sana, au sio?
Yeah, and the good thing about her ni kwamba yeye hakuwa mtu wa kulalamika, kukaa chini na kusema changamoto si nini nini. Yeye akaamua kutumia zile changamoto kwa ajili na kuzigeuza kuwa faida. Akaanzisha, akaleta ubunifu mpya sokoni, kitu ambacho hakikuwepo kabisa. Na kwa bahati nzuri soko limekichukulia kwa umaana wake.
Mchongo umetiki.
Mchongo ukatiki kabisa. Yeah.
Mtazamaji, tunamleta kwako. Karibu sana Ena Malisa.
Ena Malisa.
Karibu sana.
Karibu sana Zogo Mchongo Ena.
Asante. Asante.
Karibu sana.
Mambo vipi?
Asante. Poa tu. Sijui wewe.
Aise Ena, umependeza.
Ena in green.
Ah, asante sana.
Mambo vipi Ena?
Poa, habari?
Nzuri tu, za biashara, za nyumbani.
Za biashara nzuri tu. Ndo nimetoka huko kwenye mishemishe, nimefika hapa, so yeah.
Mm. Mhm.
Za biashara zina
Mm.
Yaani mishemishe unaenda unapendeza hivyo jamani.
biashara.
Mimi naona wivu.
Yeah. Naona unazichanga tu.
Nazichanga tu.
Mhm.
Hamna option nyingine zaidi ya kuzichanga.
Kwa kweli, kwa kweli.
Ndio.
Mhm.
Kabisa kabisa. Na nyumbani wako salama kabisa.
Mm.
Kila mtu yuko salama, kila kitu kiko poa.
Okay.
Yaani speaking of nyumbani, Ena, wewe ni mzaliwa wa Dar?
Hapana.
Wewe ni mtu wa wapi?
Mimi ni mtu wa Kilimanjaro.
Wow.
Ndio.
Kwa hiyo umezaliwa Kilimanjaro na kukulia huko au?
Hapana. Nimekulia Kilimanjaro lakini nimezaliwa Dar.
Mm.
Ehe.
Ndio.
Umewahi kuishi au kukulia kule
Kukulia wapi?
Kilimanjaro?
Kilimanjaro, nimekulia Kilimanjaro kuanzia nikiwa na miaka 6.
Mhm.
Ndio. Yeah.
Okay, perfectly. Labda utueleze sasa kwa kirefu, Ena Malisa ni nani, ni mtu aina gani? Yaani ukimtoa kwenye biashara, yaani mtu eleze kwa upana ili hata watazamaji wapate kukujua vizuri.
Okay. Mimi kama Ena Malisa nina category nyingi au description.
Mhm.
Mimi hapa ni mfanyabiashara, ni mwanasheria, ndio.
Mhm. Mhm.
So nina biashara mbalimbali za nguo, za viatu, pia ninapenda kudesign nguo.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo mimi ni mtu wa aina mbalimbali. Pia ni mtu ambaye ni mtu wa social medias, so yeah.
Mhm. Mhm.
So mimi ni mtu wa aina mbalimbali.
Social media. Hey, are you on social media?
Kidijitali zaidi.
Yes.
Nani hayuko social media sasa hivi Adam?
Mara ya kwanza nimekuona Happy kwenye mara ya mwisho nimekuona kwenye social media ilikuwa ni kipindi cha Miss Tanzania. Mpaka leo bado upo?
Nitafute huko alafu utajua.
Sawa sawa.
Ena, what is breakfast for lunch?
Mhm.
Oh, lunch for breakfast.
Lunch for breakfast, you see?
Yes, ndio.
Mhm.
Ni chakula cha mchana wakati wa asubuhi.
Mwenye biashara yake. Mm.
Ehe.
Uh-oh.
Umeshai kuwaza kupata ugali wakati wa asubuhi au wali wakati wa asubuhi, alafu kashiba kabisa mpaka jioni ukawa uko fiti?
We.
Yaani I say, mimi ambacho nimewahi kufanya ni kula kiporo, wali maharage na chai ya rangi, sukari
Mm. Mhm. Mm.
Hiyo tunaita tamaduni.
kwa wingi.
Mm.
Kwa wengine wanaita for the culture. Hiyo wengi huwa wanafanya.
Mhm. Mm.
Ndio. So chakula cha lunch for breakfast inamaanisha chakula cha mchana wakati wa asubuhi.
Mm.
Kwa hiyo mtu unaamka asubuhi, unapata ugali wako, unakuwa sorted kwa siku nzima.
Mm.
Yeah.
Okay.
Huh?
Yaani ndani ya Dar es Salaam hii kuna watu wana tabia ya kula ugali asubuhi.
Ndio.
And how does that work?
Kwanza ngoja niseme inspiration pia ilitokana mimi kwanza mimi mwenyewe ninapenda kula chakula kizito wakati wa asubuhi.
Mm. Okay.
Nakuwa si waziwazi tena kula mchana, kula sijui saa ngapi, ninakuwa na focus kwenye mambo mengine.
Mm. Mm.
Alafu pia hii idea ilikuwa kwa muda mrefu, ndipo kwenye social media nikaona watu wanasema, watu wa mkoa wa Mara hawachezi kwenye swala la hawali sijui mkate sijui chai, wao ni ugali, wanakuwa ni ugali wakati wa asubuhi.
Mm. Mm. Mm.
Nikasema kumbe hii idea yangu inaweza kaa na mashiko ikaa na watu wengine ambao pia wanafikiria kama mimi.
Mm. Sawa sawa.
Ndio.
Okay, perfect.
Kwa hiyo umeona sehemu fulani na wewe ilikuwa kitu ambacho unapenda kufanya.
Ninacho. Ndio.
Mm.
Kwa hiyo kawaida wewe unakula lunch for breakfast, chakula cha mchana asubuhi.
Ndio.
Alafu ukaona kwa nini nisifanye biashara?
Ndio.
Ehe.
Na pia kwa sababu mimi kwenye shughuli zangu ninaamka mapema saa 11, saa 10 niko macho tayari. Sasa nikiangalia hamna biashara nyingi ambazo zinaendelea wakati wa asubuhi.
Mm.
Na mimi ni mtu ambaye nataka Tigo Pesa, ni mtu ambaye nataka kula, nataka nini, kwa vitu vingi havipo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa nini sianze na hili la mlo ambao ni la muhimu zaidi?
Mm. Mm. Yeah, ni kweli.
Ndio.
Nani hali? Tuseme tu kweli.
Ni kweli, lakini nini unakula na saa ngapi hicho ndio kimeniacha hoi, to be honest.
Kuna mtu ambaye hali?
Yep. So, Ena, kwa sehemu kama Dar es Salaam, wewe umesema kwenye social media umeona watu wa Mara, watu wa nini, lakini kwa Dar es Salaam ndio maana nimekuuliza muda ule, sio kitu cha kawaida sana kuona asubuhi mtu anakula heavy meals.
Ndio. Ndio. Ndio.
Afu watoto wa mjini.
Yes. So, biashara inakwendaje kwa maana watu wamepokeaje lunch for breakfast?
Kwa sababu sehemu ya kwanza, platform ya kwanza ambayo nilitambulisha ilikopo ni Twitter.
Mm. Mm. Okay.
Nilitambulisha tu kama kuangalia reaction ya watu, na watu walikuwa walipokea kwa mshangao sana na kwa kufurahi kwamba hii ni idea tofauti, kwamba kupata chakula cha mchana wakati wa asubuhi.
Mm. Mm.
Akasema sisi wadau tupo na tunasubiri uanze.
Mm. Okay.
Yeah, kwa hiyo wakawa wananiulizia, yeah.
Kwa hiyo wakafanya market research.
Mm.
Wakawa wanauliza vipi naanza lini? Sasa
Ehe.
Mm.
watu walipoanza kuuliza nikasema kwa hiyo kumbe hiki ni kitu ambacho kweli kinawezekana.
Mm.
Yeah, kwa hiyo wakanipa hata moyo wa kwanza, kwa sababu kwa kawaida ukiwa unaanza kitu kunakuwa kuna uoga sana.
Mm. Yeah, ni kweli.
Yeah.
Na hapo bado uko shule.
Yes.
Ehe.
Kwa sababu mimi hapa bado sijamaliza masomo ya shule ya sheria.
Mm.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo bado kuna ile kipaumbele kwamba nimalize shule ya sheria ndo niendelee huku kwingine.
Mm.
Yani ndo niwe fully focused kwenye mambo mengine. Yeah.
Yaani Ena ni serial entrepreneur. Kakwambia kwamba ana biashara nyingine hapo. Na juu ya hapo ameleta lunch for breakfast.
Ndio.
Na hapo yuko chuo kikuu. Una balance vipi?
Aha, okay. Kwa sababu kwa shule ya sheria ni mitihani tu kadhaa ambayo imebaki kumaliza, lakini sio kitu kirahisi kama wote ambavyo tunavyojua kwamba ni kitu ambacho kinahitaji focus na nini na nini. Kwa hiyo pia ni changamoto katika kujua jinsi ya ku time wanasema ku prioritize muda wako vizuri, kupanga muda vizuri. Ndio. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho kila siku najaribu kufanya assessing ya jinsi ambavyo nitapanga muda wangu kufit in kwenye kila kitu. Priorities, ndio.
Perfectly fine. Wewe Ena ni mtu wa Twitter. Social media umesema mwenyewe, umesema hata sio sisi bwana. Umesema kwamba wewe na social media specifically Twitter ambapo ndio ulifanya hadi research yako ukapata.
Ndio.
Sasa hebu tuambie mchango wa social media kwenye biashara yako umekuwa ni nini hasa?
Mchango wa social media kwa kweli, kwanza umenipa moyo. Kusema kweli umenipa moyo kwa sababu mimi nisingeweza kuanza bila kujua mchango, kujua mtazamo wa watu. Sababu hata kwenye biashara zangu zozote ninazofanya iwe kubwa au ndogo, ninatakaga kujua mawazo ya watu. Kwa hiyo nilivyoona watu wameipokea vizuri na wakawa naiulizia, nikaweza kupata nguvu ya kwanza. Na kwa kweli watu walikuwa wanasaidia kwa kusupport, na ni watu ambao siwajui na hata hawanijui, na pengine watu wengi hawajawahi hata yani hatujawahi ku interact kwenye hiyo mitandao, lakini ndo walikuja wakawa wanapiga picha kwamba tumepata hii sehemu ni nzuri nini, wakawa ni tag. Kwa hiyo kwa kweli mchango wa social media ni mkubwa sana, especially katika biashara.
Ena, mada yetu ya leo ni je, kuna biashara ndogo? Tunataka take yako, lakini kabla ya hapo twende tukapate maoni ya Watanzania kwanza.
Sawa sawa.
Kuna biashara ndogo na kubwa.
Hakuna biashara ndogo.
Hakuna biashara ndogo, ila tunaweza tukasema kwamba kuna mwanzo mdogo.
Kwa biashara, kila biashara unaoifanya ni mtazamo wako wewe mwenyewe.
Kuna biashara kubwa na ndogo.
Biashara ndogo na kubwa zipo.
Swala la kukuza biashara pana siri kidogo.
Cha kwanza ni uelewaji kwamba nataka kufanya nini ili iweje, baadaye iweje. Cha kwanza uelewaji. Cha pili ndo mtaji.
Kuongeza msingi ndo biashara iweze kuwa kubwa.
Kwenye kukuza biashara ya aina yoyote lazima kwanza ukuze mtaji wako.
Biashara inakuzwa kulingana na mikakati yako ulionayo wewe mwenyewe, pia na ushauri ulionao au kiasi cha fedha ulichonacho na mipango ambayo umefanyaje umejiwekea katika biashara yako.
Biashara kuikuza ni bidii na mtaji.
Sasa Ena, kuna watu ambao wanadhani kuna biashara kubwa na kuna biashara ndogo. Mwingine anasema kwamba hakuna biashara ndogo. Mimi nataka maoni yako, lakini pia kuna mwingine amesema kwamba kuna siri ya kukuza biashara. Na wewe kama serial entrepreneur labda unaweza ukatudokeza siri yako wewe binafsi ambayo imekusaidia kwenda mbele zaidi.
Okay. Sawa, kwa nikianza kujibu kwenye kuhusu kama kuna biashara kubwa au ndogo, nadhani kwenye kila kitu kuna mtazamo, lakini pia kwenye kila kitu pia kuna kipimo na standard. Kwa hiyo kutokana na mtazamo kuna biashara kubwa na kuna biashara ndogo, lakini na kutokana na standard, lakini kiukweli hakuna biashara ndogo kwa sababu kila biashara kuna effort ambayo inawekwa kule na sio effort ndogo. Kwa mimi personally nisinge kwa ajili ya mtazamo na standard kuna biashara kubwa na ndogo, lakini personally hakuna biashara ndogo. Yeah.
Na siri hizo aliongelea pale kaka kwamba kwenye biashara ukitaka kukua kuna siri.
Hey, siri kwa kweli nadhani kwa watu wengi wanasema hamna siri zaidi ya kwamba stamina sana, yani una consistency siku kwa siku na kupenda tu kila kitu unachofanya na kujua kwamba hiki ni kitu ambacho nachotaka na kushow up kila siku. Ndio.
Okay, so speaking hapo hapo kwenye point yako, umeongea swala zuri sana kwamba hiki ni kitu ambacho nakitaka.
Ndio.
Unafanya kitu ambacho unakuwa na passion nacho. Wewe ni kitu gani ambacho kilikuingiza hasa kwenye biashara ya chakula? Nini ambacho ulikiona?
Kabla ya Twitter.
Mm.
Kabla ya Twitter.
Mm.
Ni kwa sababu tu kama nilivyosema, kwenye kitu chochote mimi nataka kuwa mteja wangu wa kwanza.
Mm.
Kwa hiyo mimi nilikuwa naamka asubuhi sipate sehemu ya kutokana na kazi zangu sipate sehemu ya kula asubuhi kitu heavy ambacho kinani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikasema kwamba niwe mteja wangu wa kwanza, nikipata kufungua sehemu ambayo itawezesha kusolve kwa ajili ya watu wengine na pamoja na mimi pia.
Mm. Okay.
Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kwamba nitaka kuwa mteja wangu wa kwanza kwa sababu ni kitu ambacho mimi ni mdau wa hicho kitu pia.
Mm. Mhm.
Na unaiona biashara yako, yani unaiona biashara yako wapi mbeleni?
Ndio. Kwa kweli mimi huwa ninapenda sipendi kuangalia mbali sana, lakini step by step yani ninataka kuwafikia watu wengi zaidi ambao wanakuwa na wanakopo wanahitaji kama langu.
Yeah, okay. Mm.
Kwa hiyo mimi kama mfanyabiashara ninataka ni solve mahitaji ya watu wengine ambao ni kama mimi.
Mm.
Kwa hiyo nina matumaini kwamba itawafikia watu wengi zaidi kadri ya siku zinavyoendelea.
Okay. Mm.
Lakini pia nitaweza ku maintain standard na nitaweza kuwa na uniqueness fulani na pia quality iwe nzuri, kwa sababu ninapenda kuona kitu kikiwa na standard nzuri.
Mm. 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 Quality, uniqueness. Hayo ndio mambo ambayo nimeang'amua kutoka kwenye haya mazungumzo.
Hizo ndo siri za Ena.
Hizo ndo siri za Ena. Yeah, sasa Ena, takwimu zinaonyesha kwamba biashara nyingi zinakufa, biashara especially zinazoanza waga zinakufa ndani ya miaka 3 ya kwanza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wewe kama Lunch for Breakfast umejipangaje kuhakikisha kwamba haukumbwi na hilo wimbi?
Kama nilivyosema, tunarudi pale pale, consistency.
Mm. Mhm.
Unajua sometimes, saa nyingine ukiangalia mbali sana utaogopa kuendelea.
Mm. Okay.
Kwa hiyo ni ile kujipangia kwamba bwana, umechoka, hujachoka, wiki iliyopita iwe ilikuwa mbaya, ilikuwa nzuri, tunaendelea.
Mm. Mm.
Na tunaendelea kila siku, tunapanga mipango.
Mhm.
Kwanza tuna assess yale ya nyuma, kwa nini ili stop, nini cha kufanya, nini cha kupunguza, kama ni idadi ya chakula au nani, nini cha kupunguza, kama ni watu, maoni ya watu.
Mm.
Pia ninathamini sana maoni ya watu kila siku, kwa sababu nataka nikuwe na wale watu na nisaidie pia kusambaza kwa watu wengine.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nachukua maoni ya watu, nina assess na pia sivunjiki moyo kwamba siku hazifanani.
Okay. Okay.
Ndio.
Sasa tunajua kwamba mtaji ni kitu muhimu sana kwenye biashara.
Ndio.
Mm.
Wakati unaanzisha specifically hii biashara tunayoiongelea, ulipata wapi mtaji au uliusource wapi?
Ndio. Aha, okay. Kwa kweli sikuanza na mtaji mkubwa sana kwa sababu sikutegemea hata kitu kitakuwa na mwitikio mkubwa sana.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nilianza na mtaji mdogo ambao kusema kweli ku outsource kutoka kwenye biashara yangu nyingine ilikuwa ni kiwango cha kwanza nilichoanza nacho.
Mm. Mm. Okay.
Lakini pia marafiki na familia walipoona tu ile idea waliingia na kusema tunataka
Mm.
Oh, jamani,
kukusaidia.
Okay.
Ndio.
amazing.
Ndio naambiwa uchague marafiki zako na vizuri. Familia huwezi kuchagua, lakini chagua marafiki zako vizuri happy.
Vizuri. Vizuri. Kwa hiyo umetumia familia, umetumia marafiki,
Mm.
Ndio.
umewahi kwenda benki kutafuta mkopo ili kukuza zaidi mtaji wako?
Hiyo inaweza ikaa kwenye mipango yangu yajayo kwa sababu sasa benki pia ina kuna vitu ambavyo unatakiwa pia uwe navyo, na pia ikifikia stage fulani ndio ni kitu ambacho ninafikiria mbeleni.
Mhm. Mm. Mm.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi Ena anakuza portfolio yake kwanza, ili hata akienda benki pale aambiwe hizi ndo transaction zangu, hizi ndo faida nazopata kwa mwezi, kwa hiyo naomba milioni 300.
Anajipanga sawa sawa. Hakuna mwanzo mdogo kama tulivyosema.
Yes. Mhm.
Kuna trend ya biashara nyingi Ena, nadhani umejionea we mwenyewe huko mtaani kwamba yani inafika kabla hata miaka 3 biashara inakufa.
Ndio.
Mm.
Ndio.
Vipi we mipango yako ya yani kuhakikisha kwamba wewe baada ya miaka 3, baada ya miaka 5 biashara bado imesimama na imekuwa?
Okay. Kwanza ni ile uniqueness, na kuna vitu ambavyo unajua siku zote tunafeli saa nyingine kwa vitu vidogo vidogo.
Mm.
Kuna kile kitu unapotezea.
Mm.
Mteja leo kalalamika kitu fulani, unasema ah, huyu ni mteja tu, ah, tunajua jinsi wateja walivyo.
Mm.
Ndio hicho kukipotezea, na pia ile kumaintain kwamba kumpa mteja kitu, kuna kitu nakiita wow factor, yaani kwamba kumpa kitu ambacho hakioni sehemu nyingine, kwa sababu sisi ni binadamu na psychologically tunakuwa motivated na kitu kipya.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo ni katika mipango yangu ya kila siku, ni kwamba kila siku nimpe, kila wiki nimpe mtu wow factor kati ya kama chakula, kama ni service, tunajaribu kumpa mtu kitu ambacho hakipati bure, labda chai ya bure, nini cha bure, wifi, kitu ambacho kitamfanya mtu Ajisikie kwamba okay, naomba nirudi tena
Mm. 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 Yeah.
Ndio.
hapa na hapa, na pia na kumthamini mteja. Kwa hiyo yeah, kila siku ndo kama nilivyokuwa nasema kwamba najaribu kuassess na kujaribu kufanya kwamba wow factor iwepo kila siku, isiishe.
Mm. Okay.
Yaani unajua Adam, kuna copycat wengi hapa mtaani.
Mm. Mhm. Mm.
Anamuona Ena kafungua biashara yake, anamuona Ena yuko Twitter, yuko Instagram, anaonyesha na yeye mara pap kafungua biashara kama ya Ena.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Kama ile ile.
Lakini Ena yeye ana mbinu unique.
Tena sio tu kufungua kama ile ile. Ena akafungua hapa na mimi nataka nikafungue pale. Tupambanie wateja pale pale.
Ushawahi kupata situation kama hiyo?
So far sija notice, yani sijaweza kuangalia kwa sababu na pia ninajaribu kuwa na mtazamo kwamba hakuna competition. Competition yangu ni mimi wa jana na mimi wa kesho tunapoelekea, kwa sababu ukiangalia huku na huku hutakosa na utapoteza direction.
Mhm. Mhm. Mm. Okay.
Kweli kabisa.
Lakini hiyo ni spirit nimependa. Lakini pia Ena wanasema kwamba kwenye biashara kwamba competition, kwamba wanaita nini competition analysis, unafanya tathmini ya competitors wako. Uhisi kwamba ni jambo la busara kujua competitors wako ni kina nani na wanawezaje kukua na kufanya mambo makubwa kuliko wewe?
I think kama kuna term competitors ambacho naweza yani ninaweza kujifunza kutoka kwao, labda nijifunze consistency yao, nijifunze ile passion yao.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ninaweza kusema kwamba nakuwa inspired, nakuwa motivated na wao, kwa sababu mimi kama nilivyosema kwamba ni nafanya biashara tokea siku nyingi, huwa sioni shida kumshauri tu mtu ambaye tunafanya wote biashara, kwa sababu ninaamini kwamba wote tunajifunza kutoka kwa kila mmoja wetu, na pia hauwezi ukacover mahitaji ya watu wote.
Mm. Mhm. Mm. Okay. Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo tunasambaziana upendo.
Okay, nimeipenda hiyo kwamba
Ndio.
Safi.
biashara sio roho mbaya, kwamba kwa sababu fulani anafanya basi nimwekee hiki.
Sio roho mbaya. Na anachukua zile positive ili na yeye ajifunze.
Mhm.
Bwana bwana bwana.
Mhm.
Tumepewa nondo.
Yeah.
Kwanza fanya research, usianzishe biashara ovyo ovyo tu.
Mm.
Fanya utafiti kwanza.
Mhm. Moja.
Pili, competition yako ijue, lakini tafuta zile positive, mambo mazuri mazuri, jifunze kutoka kwao.
Mhm. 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 Kabisa.
Na pia usisahau kuwapa shout out.
Mhm. Ndio. Mpongeze akifanya vizuri.
Mpongeze akifanya vizuri.
Yeah, connect ujifunze zaidi.
Wote mnajaribu kukua.
Mm. Yeah.
Hizo ndo dozi kidogo tumepata kutoka kwa Ena.
Mhm.
Tunaenda kwenye break fupi, lakini tukirudi tunarudi na mtaalamu ambaye atatuongezea dozi.
Mhm. Mhm.
Usiende popote, baki hapa hapa.
Mama Baraka, chakula kitamu.
Hey, asante.
Karibu Mama Baraka, maisha kama umeyapatia hivi rafiki yangu.
Kweli.
Unafanya mipango yako ya kifedha.
Mipango tu Dajoi. Kupitia CRDB Malkia sipati tabu kutatua changamoto zangu za kifedha pamoja na kuendesha miradi yangu bila kukwama.
He, hebu nipe siri.
Kupitia CRDB Malkia Account wamenipa uhuru wa kuwa na mpango wangu wa akiba, yaani naweza kupata faida kwa riba inayolipwa kila mwezi, na isitoshe naweza kuchukua mkopo wa 90% kwa kupitia akiba yangu.
He, shoga, ama kweli malkia hakwami.
Anaanzaje kukwama? Ukiwa na watoto kama mimi utafurahi. Nimewafungulia wanangu wote akaunti ya CRDB. Hawa wawili nimewafungulia Junior Jumbo na kaka yao Baraka ambaye yuko shule nimefungulia Young Money Teens.
He, yani hata huyu mapema hivi.
Shosti, samaki mkunje angali mbichi. Na wazoesha mapema jinsi ya kutunza fedha zao na elimu nzima ya kifedha.
Ha, haya shoga.
CRDB Bank, tunakusikiliza.
Karibu tena Zogo Mchongo, na kama nilivyokuahidi kabla ya break yetu, nipo hapa na mtaalamu kutoka CRDB Bank kutuongezea dozi ambayo tuishaianza, Muhumuliza Buberwa.
Mhm.
Karibu sana Zogo Mchongo.
Asante sana Epi, nashukuru sana, nafurahi kwa hapa.
Za kazi jamani.
Tunaendelea vizuri, tunaendelea kuwasikiliza na kuwahudumia.
Mm. Okay. Naona sikia kuna Buberwa hapo alafu kuna Watimanywa hapa. Nini hapa siri ya mafanikio? Mtu ambieni. Mbona kama kuna watu fulani kutoka eneo fulani hivi? Mhm.
Tumetoka hilo eneo ambalo unaliwaza Adam.
Wewe wa wapi?
Mimi ni Waishozi.
Waishozi. Oh.
Mule baada.
Wale sisi ni Wahaya. Okay, great to have you hapa. Karibu sana Buberwa kwenye Zogo Mchongo. Mhm. How do you feel?
Asante, kiukweli I feel excited na nafurahi na nawashukuru sana kwamba kwanza kwa kubuni kitu kama hiki, lakini kubwa zaidi kutualika sisi kuwa sehemu ya kipindi hiki.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Perfect. Pale CRDB wewe ni kama nani?
Mimi pale ninafanya kazi idara inaitwa Retail Banking na ninafanya kazi kama meneja mwandamizi wa mauzo wa benki yetu.
Okay. Ni watu aina gani ambao mnadili nao wewe ukiwa kama meneja mwandamizi kwenye kitengo chenu?
Sisi tunafanya kazi na watu wote na wateja wote, kwa maana wawe ni wafanyabiashara, wawe ni watu binafsi, watu wote, as long as ni mteja wa benki ya CRDB, sisi unatuhusu na wewe ni ajenda yetu.
Okay. Okay.
Umuuliza.
Naam.
Mada yetu leo ni hakuna biashara ndogo. Mi nataka kujua maoni yako, lakini pia ningependa uconnect hayo maoni na ulichosikia Ena alichotuambia kabla.
Okay, sawa. Hakuna biashara ndogo nimesikia. Na mimi kiukweli maoni yangu binafsi, nafikiri sitofautiani sana na dada yangu Ena kwamba hakuna biashara ndogo. Ni jinsi gani wewe unavyoitizama biashara yako. Ndio kuna biashara ambazo zina mtaji mdogo, lakini sio ndogo, mtaji tu ndo mdogo. Kuna siku huo mtaji utakuwa na biashara hiyo itakuwa kubwa. Kwa hiyo huo ndo mtazamo wangu.
Sawa sawa. Okay, kwa wale wateja sasa wanaokujaga pale CRDB labda kwa mfano ambao nyie mnawahudumia wateja wenu, unaweza ukaweka kwenye group gani? Je, ni wana biashara ndogo, mtaji ni mdogo au ni yani inakuwaje?
Benki yetu ya CRDB kwa ukubwa wake tunahudumia watu wa aina mbalimbali, watu ambao mitaji yao ni midogo, wengine hawana kabisa mtaji, wengine wana mitaji ya kati na wengine wana mitaji mikubwa. Kwa hiyo hao wote ni wateja wetu na tunawahudumia kila mmoja kulingana na jinsi anavyokuja, na kila mmoja ana sehemu yake ambayo anaweza akanufaika na benki ya CRDB.
Okay, sawa sawa. Ena bila shaka amesikia, maana alisema phase 2 ya biashara yake ni kwenda benki. Sasa nafikiri umempata mtu sahihi Ena.
Yeah.
Yeye Ena ni mtu ambaye amechangamkia fursa ambayo ameiona. Wewe kama expert umekaa pale na una deal na biashara nyingi sana kila siku, labda unaweza ukamwambia mtazamaji wetu ni fursa gani anaweza kuzichangamkia za biashara ili na yeye atoboe kama Ena.
Sawa sawa, asante sana Epi, nashukuru sana kwa swali lako pamoja na Adamu. Benki ya CRDB tuna huduma nyingi sana au tuna fursa nyingi sana ambazo tunaamini kwamba Watanzania hata wale wasio Watanzania wanaweza wakazichangamkia na kuzikimbilia kama dada yangu Ena hapa.
Okay.
Kwanza benki ya CRDB unasema kuna fursa ya kuweka pesa zako na kujihisi kwamba ziko salama. Unajua umewahi kukaa na hela ndani unajihisi kama unalala, yani kama unaziota hivi, kama mtu kaingia, usingizi hauji.
Usingizi hauji.
Lakini ukiwa na benki ya CRDB maana yake kuna fursa ya kuhakikisha kwamba pesa zako ziko salama.
Yeah.
Lakini hiyo ni mosi. Mbili, benki ya CRDB kuna uwezekano mkubwa sana wa kuwekeza, kwamba ndio unaweza ukawa unafanya biashara kama dada yangu Ena, lakini pia unaweza ukawekeza benki ya CRDB na benki ya CRDB ikakufanyia kazi na wewe ukaweza kulipwa interest au baadhi ya vitu mbalimbali kutokana na uwekezaji wako.
Okay.
Lakini kitu cha tatu, nimesema benki ya CRDB tuna huduma nyingi sana na ina fursa nyingi sana.
Okay.
Kitu cha tatu, kila unapoona tawi la benki ya CRDB maanake pale kuna fursa ya wewe kuweza kuhakikisha kwamba bidhaa zako au biashara yako iko salama. Sasa salama kiasi gani?
Okay.
Maanake sisi tunashirikiana na kampuni mbalimbali za bima kuhakikisha kwamba biashara ziko salama, lakini hata mali zao, mali za mtu binafsi pia zinakuwa salama. Lakini pia nafikiri mmeeleza ujasiriamali ni pamoja na financing.
Yeah, sure.
Benki ya CRDB kuna fursa nzuri sana na kubwa ya wajasiriamali kupata mikopo kama Ena hapa. Kwa hiyo sisi ni benki ambayo ni kinara na tunaongoza katika kuhakikisha kwamba tunawa finance, tunatoa mikopo kwa ajili kwa wafanyabiashara.
Okay.
Na trend sokoni inaonyesha, na nadhani wewe mtaalamu unajua hili, kwamba biashara nyingi hazipiti miaka 3, yani zinakufa wakati bado changa. Na Ena ndo kuanzia kaanza biashara yake hii mpya, labda unaweza ukampa advice gani ili ahakikishe kwamba miaka 3, miaka 5, miaka 10 bado biashara yake imesimama?
Asante sana. Ya kitu cha kwanza nafikiri ni kati ya kitu ambacho nimekisahau wakati naelezea fursa. Benki ya CRDB pia tunatoa fursa ya ushauri juu ya matumizi ya fedha, lakini pia ushauri juu ya ujasiriamali.
Okay.
Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa ni kuhakikisha kwamba unapata ushauri wa kutosha kutoka kwa wataalamu wa taasisi za kifedha kama benki yetu ya CRDB. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho kwanza nitamshauri dada yangu hapa pamoja na watu wengine ambao wanafanya biashara kama Ena, nafurahi kwamba hapo nyuma ninaona gengi.
Okay.
Maanake hao ndo wateja wetu.
Huu ndo mwanzo wetu na sio mwanzo mdogo.
Au kweli sio mwanzo mdogo.
Yeah, sure.
Ndio watu tunasema hakuna biashara ndogo, sio?
Hakuna biashara ndogo ya.
Yeah. Kwa hiyo kikubwa ni kuhakikisha kwanza umeiheshimu biashara.
Okay.
Ukishaiheshimu biashara na ukaweka nguvu zako zote kwenye biashara, lakini kubwa zaidi ukamwomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu mwingi wa rehema, yeye ndiye anayetusaidia yote yanakuwepo haya.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo ukishaiheshimu biashara, ukifanya kazi kwa bidii, ukaweka nguvu zako zote pale, mambo mengine yote yanakuja taratibu.
Mm. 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 Mm.
Ndio sasa sisi kama benki tunaweza tukaingia hapo kuona ni namna gani ambavyo tunaweza tuka finance.
Mm.
Lakini kitu kikubwa nimeeleza kwamba pesa zako unaziweka benki zinakuwa salama.
Mm.
Watu wengi na wafanyabiashara wengi wanakuwa hawatumii, hawaweki pesa zao benki, ambacho ni challenge kubwa sana tunaiona hata kwenye tukiwa tunafanya kazi zetu za kila siku.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo mimi ninawasihi wafanyabiashara wengine wadogo na wakati hata wale wakubwa, lakini hata dada yangu Ena hapo, kuhakikisha kwamba unaitumia akaunti yako kwamba ukiuza leo peleka hela benki, katoe hela benki, kanunue mzigo, ukiuza rudisha hela benki, kanunue mzigo.
Okay. Mm. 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 Mhm.
Hiyo cycle ukiweza ku maintain, hakuna taasisi yoyote ya fedha ambayo itakunyima mkopo.
Okay, perfectly fine. Sasa nataka tukazie kitu kimoja hapo hapo. Kwa wale wafanyabiashara ambao wamekuwa wakija kwenu CRDB Bank kwa ajili ya kutaka either mkopo au bima ya biashara zao, unafikiri kuna vitu gani ambavyo ni common viko kwa wafanyabiashara wengi wa Kitanzania ambavyo nyinyi kama benki mna majukumu ya kuweza kuwasaidia kuweza kumove from one step to another?
Kitu cha kwanza ni kuhakikisha kama ulivyosema kwamba tunatoa elimu ya kutosha kwa hawa wafanyabiashara, kwa sababu kumpa mtu mkopo ni kitu kingine, lakini huo mkopo kuhakikisha kwamba ameutumia kulingana na hitaji, hilo nayo ni issue nyingine tofauti.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo cha kwanza ni kuhakikisha kwamba tumetoa elimu ya kutosha, lakini cha pili kuhakikisha kwamba tumefanya analysis nzuri au kuwashawishi au kuwashauri wafanyabiashara hawa kwamba waweke rekodi zao za biashara vizuri.
Mm. Mm.
Kwa sababu watu wengi, mtu akiwa na biashara ambayo yeye anaiita ndogo, anafikiri hatakiwi kujua leo amenunua mzigo wa kiasi gani, ameuza kiasi gani na faida ni kiasi gani.
Mm. Mm.
Ni muhimu sana kuhakikisha kwamba unaweza kuweza kutunza hesabu zako vizuri, kutunza kumbukumbu vizuri, na kama nilivyosema, ukiweza kuitumia benki sasa, maana yake utakuwa uhangaiki tena sana, kwa sababu rekodi zote zinakuwepo.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Ukivuta tu bank statement yako unaweza ukajua leo nimeingiza kiasi gani, nimeuza kiasi gani na vitu vingine vya
Mm.
Nimependa ulivyosema
namna hiyo.
Mm.
itumie benki yako. Na kwenye hapo hapo Ena, expert wetu amesema kwamba unaweza kwenda benki pale na ukapata ushauri. Wewe sasa hivi kuna eneo lote unahitaji ushauri ili mtumie, yuko hapa.
Aha, ndio.
Yeah.
Mm.
Kwa kweli umesema kwamba unaweza ukaenda pale ukapata ushauri kutoka kwa wajasiriamali. Je, kwa mfano mimi kama mjasiriamali nikifika pale benki ninaenda ninaulizia wapi au ni ofisi gani ambayo inaweza kunihudumia kama kwa ushauri tu kama mtu ambaye ninaanza?
Mm.
Okay, sawa.
Ndio.
No, nafikiri ameuliza swali zuri sana na nitaanza kwa kujibu kwamba sasa hivi benki yetu ni benki ambayo tunaamini katika njia zote za kidijitali.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo pia hata kama hutapata uwezo wa kwenda kwenye tawi letu, pia tuna wale wanaitwa call center.
Mhm.
Kama ukishafungua account ukapewa kadi, ukigeuza ile kadi yako nyuma pale, kuna namba za simu ambazo ni bure kabisa kupiga zile namba.
Mm.
Kwa hiyo unaweza ukapiga zile namba na utaweza pia kupatiwa ushauri kwa njia ya simu.
Okay. Mhm.
Lakini kama umeshindwa kupata huduma kwa njia ya simu, pia unaweza ukafika kwenye tawi letu lolote. Benki ya CRDB tuna matawi zaidi ya 258 nchi nzima. Kwa hiyo network yetu ni kubwa.
Okay. Mm.
Tunashukuru Mungu kwamba network yetu ni kubwa. Kwa hiyo ukiingia tu pale kuna maeneo mbalimbali.
Mm.
Mfanyakazi yeyote unayemuona kazi yake ya kwanza ni kuuza. Kwa hiyo hata uhitaji kuulizia nani ni nani. Mfanyakazi yeyote utakayemuona pale, muulize, muelezee shida yako, na tunashukuru kwamba wafanyakazi wetu zaidi ya 3600 nchi nzima wako trained vizuri kuhakikisha kwamba wanatoa huduma bora kwa wateja wetu.
Mm.
Asante sana. Yaani nafurahi kwamba wote tumekubaliana kuwa hakuna biashara ndogo. Na kwa sababu tulishakubaliana aisee, kwa nini tusubiri zaidi?
Exactly. Mhm. Ah, ah.
Tumlete yule mtu wetu Adam, eh?
Mhm. Mr. Fix It.
Ambaye absolutely, lakini kwenye hii situation nadhani sio Mr.
Mhm. Mm.
Fix It.
Mhm.
Yaani ana amplify, anaongeza, si ndio?
Ni anaongezea nyama pale palipokuwa na.
Huu mchongo ni wa kuongezea, au sio?
Mhm. Kwa kweli. Yep.
Kwa hiyo bila kusubiri zaidi, tunakuletea kwako Mr.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mchongo.
Mchongo.
Kila mmoja ana ndoto ila kuna nyingi changamoto. Kutafuta mkwanja, mambo ya fedha sio kitoto. Mambo mengi ka ujana, maji ya moto. Hii ni zogo juu ya zogo, mastori ya ukuaji wa mkwanja, katayari ka kijanja, kutoka kila kona, kila kiwanja. Sote tunakutana hapa, mikakati ya mabusiness ndo hapa. Zogo darasa, zogo elimu, zogo
Yeah.
Mchongo, umekuja na move mpya.
Hizi move zote nimeshazishika.
Kuna moves fulani sijaziona.
Kuna ile ya hivi.
Nidhani nimekariri kumbe bado.
Ah, wewe niachie mimi haya.
I say, Mr. Mchongo, yani unakuja na something new every day.
Ah!
Safi kabisa.
Nice.
Sasa unaweza kumkabidhi Ena mchongo wetu wa leo. Mr. Mchongo, I say.
Mchongo umenasa.
Au labda Ena
Uvuta hivi, shikilia.
umefika salama.
Umefika finally.
Asante sana Mr. Mchongo. Asante sana kwa kazi yako.
Okay.
Ena, tafadhali tuonyeshe mchongo wa leo ni nini?
Yes. Okay, let's see. Let me see what we got here. Oh, Hodari account.
Hodari accounts.
Okay.
Mchongo wetu wa leo ni Hodari Account.
Ndio, huh?
Sasa expert wetu anaweza kutuambia Hodari Account ni nini haswa na mtu anaipataje?
Akaunti ya Hodari kwanza ni akaunti mojawapo ambayo inatolewa na benki ya CRDB, na hii ni akaunti mahususi kwa ajili ya wajasiriamali. Sasa haijalishi wewe ni mjasiriamali wa aina gani, lakini hii ni akaunti mahususi kwa ajili yako. Hii ni akaunti ambayo kwanza inafunguliwa kwa shilingi pekee, maana yake kwa TZS pekee.
Okay.
Lakini kitu kingine kizuri juu ya akaunti ya Hodari ni kwamba akaunti hii haina makato ya mwezi kabisa.
Okay, nice.
Kwa hiyo wewe kama umeweka hela zako usitegemee kwamba utakuwa ukikatwa makato yale ya kila mwezi
Haina makato ya mwezi.
kabisa.
Ena kaishazoea makato hapo.
Ah, okay. Yeah. Nimekuwa very interested. Tell us more.
Lakini kana kwamba hilo halitoshi.
Mhm.
Wote tunafahamu kwamba ukienda kutoa pesa kwenye akaunti yako kuna kiasi utakatwa. Kuna njia mbalimbali ambazo benki tumekuwekea kuweza kutoa pesa zako. Unaweza ukatoa pesa zako ndani kwa maana tawini, unaweza ukatoa pesa zako kwa mawakala. Tunasema benki ya CRDB tuna mawakala zaidi ya 22,000 nchi nzima.
Ooh, okay.
Kwa hiyo unaweza ukaenda kwenye hao mawakala wetu ukachukua pesa, lakini nimeeleza pia mwanzoni kwamba tuna ATM zaidi ya 558.
Okay.
Maana pia unaweza ukaenda kwenye ATM ukachukua pesa zako. Lakini ukiwa na umefungua akaunti ya Hodari kwenye hayo maeneo yote niliyoyataja, maana yake wewe hautakatwa pesa yoyote kwenye hayo maeneo.
Okay.
Kwa hiyo hakuna makato ya mwezi. Najua itakupa shida kidogo, lakini ndio ukweli.
Yani kama vile
Watu wanaozoea makato bwana,
Inakuja inakata.
fuse imekata.
utajua tu.
Kwa hiyo nimesema kwamba haina makato ya mwezi mosi,
Ndio.
Moja.
lakini haina ile tunayo zile zinazoitwa transactional charges, zile gharama za kutoa pesa kwenye akaunti yako kupitia hizo channels ambazo nimezisema za mawakala, za kwenye ATM, za
Ndio.
Okay.
kuchukua pesa ndani ya benki ya CRDB, zote hizo maanake hautakatwa. Kwa hiyo unaweza ukaona hii ni akaunti mahususi ambayo tumeiandaa kwa ajili ya wafanyabiashara wa design ya dada yangu Ena hapa, kwamba ni akaunti ambayo pia inamfaa.
Okay.
Lakini kitu kingine, akaunti ya Hodari haina kiwango cha chini cha kuendesha akaunti. Namaanisha nini? Nikisema haina kiwango cha chini cha kuendesha akaunti, wewe kama umeweka zako shilingi 20,000 leo ukazihitaji 20,000 zote, unakuja tu benki unachukua hela zako zote, au unaenda kwa wakala unachukua hela zako zote, kwa sababu kuna baadhi ya akaunti ambazo tunasema akaunti bana, labda uchukue uache labda shilingi 10,000 au uache 20,000 au uache 50,000.
Wacha bwana. Okay.
Lakini akaunti ya Hodari sasa ni tofauti, kwamba haina kiwango cha chini cha kuendesha akaunti yako. Pesa zako unaweza ukachukua pesa zako zote
Kwa hiyo miezi kadhaa inaweza ikakaa sifuri hapo, unasubiri tu mtu akulipe.
kabisa kabisa,
Okay.
Na hukatwe.
hakuna na haukatwi,
Kwa hiyo haifiki minus fulani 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 upo.
hakuna kitu kama hicho.
Okay. That is interesting. Naona kama Ena ana kitu hivi kimemkaa hapo moyo nataka kuuliza. Ena.
Okay, nilikuwa nataka pia kuuliza kwa sababu hii ndo mara ya kwanza nasikia akaunti ambayo haina makato.
Ndiyo.
Je, kuna ukomo au bado inakopo bado haija established kwamba ukomo wa makato inakuwa mpaka kipindi fulani? Ndio, ningependa kujua.
Hapana, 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 hapana dada yangu. Akaunti ni kwamba ukishaifungua ndo imekuwepo mpaka siku wewe mwenyewe uamue kuja kuifunga, lakini kama hujaja kuifunga maanake utaendelea kutokatwa mpaka akaunti labda hiyo iende dormant au vipi, lakini inaendelea.
Kwa hiyo hamna ukomo wa makato kwamba sio ile kitu kwamba labda ni miezi 3 ya trial au miezi 6, hamna kitu kama hicho.
Nilikuwa sijamuelewa Ena. Naona bado hajaamini kwamba hii akaunti haina makato.
Nishakwambia watu wanaozoea kukata utawajua tu.
Kwa hiyo hii akaunti sio trial jamani.
Ndio.
Sio kwamba baada ya miezi 3 tutaanza kukata.
Ndio.
Hapana, ni kwamba sasa hivi jinsi ilivyo ni hivyo kwamba haina makato ya mwezi, haina transaction charges na inafungula. Kitu kingine ambacho labda nilikisahau nikiseme, unajua kuna benki nyingi ukienda kufungua akaunti wanakuambia labda leta 50,000, sijui leta shilingi ngapi.
Okay.
Tunasema we anza kuwekeza kwenye hiyo account kuanzia shilingi 5,000 tu.
Mhm.
Sio 5,000 kwamba ni gharama ya kufungulia account.
Mm.
Sio gharama ya kufungulia account.
Ndio.
Hiyo ni kwamba anza wewe mwenyewe kuwekeza angalau kuanzia shilingi 5,000 na kuendelea.
5,000.
Mhm.
Hatukuzuii kiasi ambacho unataka kukiweka. Kila wakati mnaendelea kuzungumza hapa nikakumbuka kitu Adam na dada yangu Happy.
Mm. Mm.
Nilikuwa nafuatilia mazungumzo yako na Ena kwamba alikuwa mlimuuliza kama ameshafikiria kwenda ku approach benki kwa ajili ya kupata vitu kama mtaji na vitu vya namna hiyo, si ndio?
Mm. Mm. Yeah.
Sasa hii ndio akaunti yenyewe.
Okay.
Kwa sababu pale pale utakapokuja benki, Ena, maana yake tutachukua hii akaunti na kuangalia mzunguko wako wa akaunti.
Ndio.
Kwa
Okay.
Okay.
hiyo ni muda sahihi sasa kwamba tukimaliza hapa ni kufungulia hii account ili uanze sasa kuweka yale mauzo yako
Ah, nitafurahi sana.
Mm.
ya lunch for
Lunch for breakfast.
Lunch for breakfast.
Lunch for breakfast.
yeah.
Na nafikiri sasa hapo ndo hetu unaanza kuona na Ena ule umuhimu kwamba kwa nini kuna haja ya kutengeneza portfolio wewe kama mfanyabiashara, ili unapokwenda kwenye taasisi kama hizi ambazo wanatoa opportunity kama hizo, wanaweza kutrack record zako na waweza
Yeah.
Kabisa.
kukupa ule mtaji unaotaka.
Kwa hiyo sasa Ena, tukitoka hapa inabidi mtu kama Ena ye mwenyewe au mtu mwingine ambaye anataka Hodari account, mchongo wetu wa leo,
Mm. Mm. Mhm.
Yeah.
Yeah.
afanye nini? Anahitaji nini?
Mm.
Swali zuri.
Aha, okay.
Anaipataje pataje hii kitu?
Mm.
Yeah, nafikiri ni swali zuri sana. Naamini hata dada alikuwa Ena alikuwa anatamani naye kuuliza swala la namna hiyo.
Nilikuwa nataka kuuliza.
Mm.
Ndio.
Sasa wafanyabiashara wetu wamegawanyika jamani.
Mm.
Kuna wafanyabiashara ambao wako kwenye mfumo na tunauita mfumo rasmi.
Okay.
Amesajili biashara yake, si ndio?
Mm.
Lakini kuna wafanyabiashara ambao pia hawajasajili biashara zao.
Okay.
Na benki ya CRDB sisi kwetu wote wateja ni sawa na tunawapenda. Kwa hiyo tunataka tujitahidi kwamba kila mfanyabiashara awe kwenye sehemu ya kwanza niliyoisema au sehemu ya pili niliyosema, anakuwa mteja wetu na anafurahia huduma zetu.
Okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo kama mtu biashara yako imesajiliwa, sasa wewe kwako pia utahitaji tu ulete leseni ya biashara,
Mm. Mm.
Ndio.
utahitaji ulete TIN certificate, lakini pia kama umesajili biashara yako kwa BRELA labda utaleta zile documentation za BRELA.
Mm. Mm. Okay.
Sasa hiyo ni part ya kwanza.
Ndio.
Lakini nikiangalia mkono wangu wa kulia hapa kuna uwezekano kabisa kwamba labda genge Happy na Adam mmesema mna partnership.
Mm. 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 Yeah.
Inawezekana labda hamjasajili.
Tumeanza na nyekundu moja tu.
Yeah. Yeah.
Tulianza na nyekundu moja tu sisi.
Safi sana, safi kabisa.
Mm-hmm.
Kwa hiyo kama una genge kama hili la kwenu, na kwa bahati, kwa sababu pia unaweza kuwa una genge lakini bado ukawa umesajili, lakini kama hujasajili pia bado hii akaunti ya Hodari unaweza ukaipata.
Mm. Yeah. Mm-hmm.
Sasa utafanyaje?
Okay. Okay.
Wewe tunahitaji labda utuletee kibali labda cha kufanya biashara hapa, si ndio?
Mm. Sisi tunacho.
Watu wengi wanakuwa na vibali, lakini pia kuna ndugu zangu machinga, naamini mnakuwa mna ile, kuna vitambulisho vile vya
Mm-hmm. Mm.
Ndio, ndio.
machinga pia, ukija na hicho pia tunakufungulia account.
Mm.
Kwa hiyo hatuachi mtu, sisi mtu yeyote kwetu ni mteja wetu na tunamthamini.
Sawa sawa.
Kwa hiyo uwe account, iwe biashara yako imesajiliwa iwe haijasajiliwa, bado account ya Hodari ndio mpango mzima.
Ndio. Mm-hmm. Mm.
Mchongo umekuwa mchongo.
Sawa sawa. Mchongo umekuwa mchongo, mchongo umechongoka hivi.
Mimi hapa bado nimesisimuka. Ena, how do you feel ulivyosikia haya mambo yote kuhusu Hodari account?
Ndio. Unajua mimi ni Mchaga afu mfanya biashara. Nimeambiwa hamna makato, yani sijaamini.
Umechanganyikiwa?
Nimechanganyikiwa.
Yeah.
Umebakia na dua.
Mm.
Ehe.
Menu ikoje hapo Adam? Imenoga haijanoga?
Menyu imenoga na hapo hapo kwenye uchaga wa Ena. Labda wewe umesema kwamba phase 2 sasa ndio unaweza ukaanza kufikiria kwenda benki kwa ajili ya kuexpand mtaji wako.
Ndio.
Bado hiyo ni phase 2 au ni kitu ambacho unaweza ukakifanya kwa haraka? Je, mazungumzo hayo yamekubadilisha akili kweli?
Ah, ndio. Kwa sababu siwezi nikarukia tu nikasema moja kwa moja lakini imenisaidia zaidi kwa sababu nilikuwa nina mambo mengi sana ambayo nilikuwa najiuliza natakiwa niwe na hichi na hichi na hichi na hichi, lakini sasa hivi nina majibu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo whenever I need najua kwamba I have step 1, step 2 and step 3 ya kufanya nini, kitu kirahisi sana, kwa sababu hicho ndio kilichokuwa kinanizuia kutokujua nini na nini na nini.
Okay.
Kwa najua ni vitu vingi sana na ninakuwa complicated.
Okay.
Ndio, yeah.
So ni kitu kizuri kwamba kwa wafanyabiashara kama Ena na wengine ambao wanatutazama sasa hivi, probably wanaweza kuwa na ile notion kichwani kwamba ni ngumu bwana kufungua akaunti, sijui kwenda benki, sijui nini nini, lakini unapopata taarifa sahihi kutoka kwa watu sahihi inakurahisishia kwamba unasema okay, katika system yako ya kufanya maamuzi kwamba okay, sasa nataka kwenda kwa sababu nina information hizi. Huo ndio umuhimu wa kuwa na wataalamu.
Kabisa, usidharau mwanzo mdogo, ndio somo ambalo tumepata leo.
Mhm. Mhm. Yeah.
Whether ni kufungua akaunti, unaanza hata na 5,000.
Mhm. Mhm.
Kufungua biashara, unaanza kidogo kidogo, na msosi mmoja tu unampikia mtu, ghafla inakuwa
Mm. Mhm.
Unaenda unafungua account.
biashara.
Yeah.
Hilo ndio somo tunaondoka nalo leo.
Mhm.
Na Tumejifunza kuwa hii ni muhimu kwa ajili ya kuweka misingi na nguzo. Mwanzo mdogo mdogo ndio hicho ambacho kitakupeleka mbele, au sio Adam?
Exactly. Nakumbuka benki yako ya CRDB, benki ambayo inakusikiliza, iko kila sehemu Tanzania hii kwa ajili ya kuhakikisha kwamba uwe mfanyabiashara wa Sumbawanga, uwe mfanyabiashara wa Tabora, treatment ni ile ile, kwamba sio wa Dar es Salaam ndio wale wanapata huduma nzuri kuliko wa Sumbawanga.
Kabisa.
Kwa hiyo service ni zile zile, unachotakiwa kufanya ni kusogea tu kwenye tawi lolote la CRDB kwa ajili ya kufungua akaunti yako ya Hodari, si ndio Bwana Buberwa?
Hapana. Kabisa kabisa. Mimi
Naam.
Ena Muhumuliza, asanteni sana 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 kuchukua muda,
nawakaribisha sana.
Asante pia Happiness.
lakini kutupa yani nondo nondo na dozi kama zote.
Nondo. Dozi nzito. Hapa
Sasa happy wewe umeshafungua akaunti ya Hodari lakini?
Hayo tutadiscuss ili genge, tutadiscuss baadaye.
hapa bwana. Lina historia ndefu sana. Tukifika huko.
That's all we have for you today from me, Happiness Watimanywa, na manager wangu wa kila siku.
Asante sana.
Adamu bwana.
It's bye bye for now.
Bye.
Bye bye, thank you.
Zogo Mchongo.